Sehemu ya pili ya fundisho la sadaka na aina za sadaka. Limbuko au malimbuko. Limbuko ni kitu cha kwanza kupatikana katika kazi ya mikono au kilimo au ufugaji au chochote kile ambacho nakifanya, kile cha kwanza kupatikana kibiblia kinaitwa limbuko. Kwa hiyo limbuko ni mzaliwa wa kwanza wa mambo ambayo unayafanya. Mithali 3:9, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo sadaka ya limbuko ni sadaka ambayo ni ya heshima mbele za Mungu, ya kutambua kwamba ulichopata au ulichobarikiwa si kwa nguvu zako, bali ni kwa msaada wa Mungu. Hivyo kama Mungu amekubariki, umepata kazi au ulikuwa umemwomba Mungu akusaidie uweze kupata mavuno mengi, basi yale mavuno ya kwanza inatakiwa umtolee Mungu. Au kama ni biashara au kazi umeajiriwa, ule mshahara wa kwanza baada ya kutoa makato yote, ule mshahara wa kwanza sio wa kwako, ni limbuko mbele za Bwana kibiblia. Kutoka 22:29, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Kwa hiyo sadaka ya limbuko ni kama sadaka ya ukombozi. Unakomboa kile kizazi kitakachozaliwa baada ya pale, unakomboa ile mishahara itakayoendelea baada ya pale, unakuwa umekomboa uzao wako utakaoendelea baada ya huo. Kwa hiyo sadaka ya limbuko ni sadaka ambayo kibiblia ina nguvu sana ya kuinua. Watu wengi walimuomba Mungu awasaidie katika mambo fulani, baada ya Mungu kuwasaidia wakamsahau Mungu, na baada ya kumsahau Mungu shetani akapata nafasi ya kugusa kile cha kwanza kilichozaliwa, na kikiguswa cha kwanza kilichozaliwa, vingine vyote vitafuata katika mtiririko huo huo. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko au sadaka ya limbuko ni sadaka ya ukombozi kwa mzaliwa wa kwanza, ni sadaka ya ukombozi kwa yale yatakayozaliwa baadaye. Watu wengine wamezaa watoto, wengine wamefanya biashara kila itwapo leo anajikuta anaingia kwenye matatizo, ni kwa sababu hakumheshimu Mungu katika yale ambayo Mungu alimbariki. Alimwomba Mungu amsaidie, na baada ya kumsaidia hakuweza kujiunganisha na ukombozi wa kile kitu. Hii si sadaka ya shukrani. Tofauti ya ukombozi na shukrani, tofauti ya limbuko na shukrani. Hii siyo sadaka ya shukrani. Ukombozi ni sadaka ya heshima mbele za Mungu. Hesabu 15:21, malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni sadaka ya kuinuliwa katika kizazi kitakachoendelea, kiwe ni kizazi cha biashara, kiwe ni kizazi cha kilimo, kiwe ni kizazi cha mifugo, kiwe ni kizazi cha mambo ambayo umeanza, ya kampuni yako, ya vitu vyako, ya chochote kile. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni limbuko mbele za Bwana. Twende kwenye Agano Jipya, kitabu cha Warumi au Waroma 11:16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika yatakuwa matakatifu. Kwa hiyo utaona kwamba limbuko linakomboa mpaka matawi yote, yani kimoja tu ambacho kikitakaswa vingine vyote vitafuata hivyo hivyo. Ni kama tabia za kurithi, ni kama roho za kurithi. Kwa hiyo unapokomboa kimoja, wengine wote wanakombolewa. Unapokomboa kimoja, mengine yote yanakombolewa. Achana na mambo ambayo yanaweza yakakuunganisha katika mambo ya kigiza. Katika imani, Bwana Yesu ni limbuko takatifu. Tena kwa limbuko hilo alituzaa sisi, na sisi katika Kristo tunaamini ya kwamba kwa sababu Kristo alikuwa mtakatifu na alikuwa mteule, nasi tu wateule sawasawa na yeye aliyetangulia. Sisi tunaofuata baada yake tunaunganishwa pamoja na yeye. Biblia inasema tena Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe wengine. Kwa hiyo wewe pia ukiamini katika Kristo, tayari wewe ni limbuko kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wengine lazima wazaliwe kwako. Lazima wengine wazaliwe kwako ambao watakuwa ni sawa. Kwa hiyo utagundua kwamba mambo ya kiimani ni mambo ambayo yanaendelea katika uzao. Kwa hiyo kuna uzao wa kiroho pia, lazima uzae kiroho. Angalia, kuna watu wengine utaangalia kiongozi wa kiimani akiwa mzinzi na watu wanaozaliwa pale wanakuwa wazinzi. Kiongozi wa kiimani akiwa na tabia za hovyo na wale waliopo chini yake wanakuwa na tabia hizo hizo. Lakini sisi tumekombolewa katika Kristo. Msaada wetu na kioo chetu cha kujitizama ni Kristo, ambaye katika yeye alifanyika limbuko la watu.
Waliolala, yani wale waliokufa, sawasawa na kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15:20. Kwa hiyo sadaka ya limbuko haina kipimo, ni sadaka ambayo mtu anamtolea Mungu kulingana na vile ambavyo Mungu amembariki au kulingana na vile ambavyo Mungu anamgusa. Sasa mambo yako mengi sana kwa habari hizi na mambo yako makubwa sana kwa habari hizi, lakini ukweli ni kwamba limbuko linakomboa vingine vinavyofuata. Limbuko linakomboa hata mambo ambayo yalikuwa yanagoma kabisa. Limbuko linakomboa uzao wa pili ambao unaendelea baada ya huo. Limbuko ndilo linalokomboa maroho ya kurithi au magonjwa asiendelee kwa watu wengine. Limbuko ndilo ambalo linamfanya mtu atenganishwe na roho za mizimu na giza. Kwa hiyo katika imani mambo haya ni mapana sana. Jambo la kuzingatia, sadaka ya limbuko hutolewa madhabahuni. Hii sio sadaka ambayo utasema ngoja nitoe nikawaone wajane au wahitaji. Hiyo ni sadaka nyingine, haihusiani na limbuko. Limbuko hutolewa madhabahuni. Kutoka 23:19. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa. Huenda umebarikiwa na fundisho hili, unatamani endelee kutumia. Karibu kwenye fundisho la sehemu ya 3 ambako huko nitafundisha sadaka ya nadhiri.